Fanya kitu kidogo hapa. Yeah. Haleluya. Kitu cha kwanza, kama kuna kiti mbele yako, occupy that space. Kama kuna kiti empty mbele yako,
Alafu waona itakuwa kule.
Oh, oh. Kama kuna kiti mbele, songa.
Wenye wanaomba, wenye wanashangilia.
Eh, wenye naomba inashangilia. Ona kama hapo hayo mstari wa katikati.
Eh.
Usimilike sana.
Na baba Gasha tuko nyuma.
Yaani
Unajua nikikutaja jina haitakuwa vizuri. Wewe. Haleluya. Wote na watoto kwa nyuma. Hapo kubaki baba yetu KK, nyinyi wengine njooni huku mbele. Songeni huku mbele. Baba KK abaki hapo, songeni nyinyi wengine huku mbele. Wajua tutaendelea mpaka nyinyi wengine msonge. Hakuna haraka hapa.
Wewe mko kwa kamera nyinyi. Mko kwa kamera mnaongea ongea.
Haleluya. Tuko pamoja. Wajua wengine mpaka tukasikiana kidogo, lakini ndio hivyo tunanyoshana. Haleluya. Hakuna vile venye mbele inaendelea tena kwa nyuma tena kwa kule. Hiki kiti cha nani ndio mbele huko? Eh? So tusimame, kuna kitu tutafanya. A special. Haleluya. Yeah, tusimame. Tukasimame. Ule mshale wangu wa madakika ukifika kwa moja tunaacha. Haleluya. Haleluya. Oh. Sawa. Si kila mtu amekuja hekaluni. Si unajua alichokifuata hapa? Haukufuata mtu hapa. Haleluya. Wangapi wana furaha tena? Mikono juu. Yes. So, nimewapa dakika ngapi? Dakika 7. Saa hii iko na 43. Ikifika 50 tunaendelea. Haleluya. Kuna kale kaningala kangu hapo, kale kaningala. Naomba nitafutie. Haleluya. Kale kaningala. Tunataka tukaribishe Mungu mahali hapo. Umwambie Mungu karibu leo. Yaani kataa ule kawaida wa ibada. Haleluya. Nasema hivi, kataa ule kawaida wa ibada. Haleluya. Mwambie Mungu niko hapa leo. Mimi ungejua vile sana siku wana furaha leo. Wale watu wana furaha. Haleluya. Haleluya. Tunatengeneza anga sasa. Sema anga. Sema anga. Sema anga. Sema anga. Sema anga. Tengeneza anga yako mwenyewe. Kaningala kakienda tunaenda nako tu pole pole. Pole pole tu. Haleluya. Umwambie Mungu leo niko hapa. Leo Mungu usinipite. Leo Mungu nitolelee. Leo Mungu nitembelee. Haleluya. Kuna vitu ambavyo si vya kawaida vitafanyika leo hapa kwa yule mtu anayeamini. Haleluya. Kwa yule mtu anayeamini kuna vitu ambavyo si vya kawaida vitaonekana hapa. Haleluya. Si tuendelee.
Wewe uko kwa kamera. Unaonekana na kamera.
Huioni? Wewe piga sebeni hapo. Piga sebeni. Esther njoo hapa.
Mama alitaka kuja pale bana.
Twende hapo, twende hapo. Wacha roho shika mwenyewe leo. Twende na staili yako sasa mama. Wape Sunday school. Twende Samuel wewe, Mungu anakuona. Shughulika mwenyewe. Wewe. Inua kabisa wewe. Haya. Wewe umeinua Yesu wewe. Wapi yule ambaye ainui Yesu wewe? Twende hiyo. Wewe Mungu anakuona wewe. Wapi Samuel wewe? Peperusha bendera wewe ya ushindi. Peperusha wewe. Ushindi huo unashinda. Ushindi ndio huo. Ushindi ndio huo. Ushindi huo. Peperusha wewe. Pepe. Pepe. Tuingie mbinguni sasa. Tuingie mbinguni sasa. Ingia mbinguni sasa. Ingia na staili yako mbinguni wewe.
Nimesema leo sile bado mlizoea. Leo kuna kitu tofauti. Kuna kitu tofauti leo. Shedi. Haleluya. So tunataka tuingie kwa mafundisho kwa kifupi sana. Haleluya. Nitasimama na uongozo wa Samueli wa kwanza 10:13. Msomaji wangu, Samueli ni wa kwanza. Ukawaida leo tunaukataa. Yes. Lazima wateule wa Mungu wakafunguliwe na kuwekwa huru. Haleluya. Yeah. First Samuel 10:13. First Samuel 10:13. Nishagusia kitabu mahali hapa. Samueli wa kwanza 10 inaanza hapo 13, lakini anza 13. Soma 13 mpaka 18. Yaani mistari mitano tu.
Amen. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza 10 kuanzia 13 inasema, naye alipokwisha kutabiri alipafikiria mahali pale pa juu. Basi babaye mdogo akamuuliza Sauli na mtumishi wake, je, mlikwenda wapi? Naye akajibu, tulikwenda ili kuwatafuta hao punda, na tulipoona ya kwamba hawakuonekana, tulimwendea Samueli.
Haleluya.
Amen.
Kidogo kidogo. Maandiko yameanza vizuri. Kuna watu watatu walikuwa wanazungumziwa hapa. Ndiposa leo nikasema ya kwamba hata sisi wana Jerusalem leo ni lazima tukaweke mbali ule ukawaida. Ukawaida mara nyingi unatunyima baraka. Haleluya. Inawezekana umezoea utumishi wa Mungu, huo ndio ukawaida. Ndio Mungu anasema leo ni lazima kila ukawaida, uwe ni ukawaida wa uimbaji, uwe ni ukawaida wa mahubiri, uwe ni ukawaida wa intercessor, uwe ni ukawaida wa kila kitu katika nyumba ya Bwana. Ni lazima tukatoe ule kawaida. Kila siku unayoiona ukaione ambayo ina matamanio mbele za Bwana. Haleluya. Sasa siku hiyo Sauli alikuwa na mwenzake, hakuwa peke yake, lakini kukawa kuna mtu mwingine kando. Haya ni mafundisho, sihubiri. Haleluya. Watu wawili wakiwa wanatembea huwa wamekubaliana. Amen. Lakini aliyekuja katika watu wawili hawa hakuwa mtu mwingine, alikuwa ngoli yake Sauli. Amen. Sahihi, kuna falme mama hazikuoni uko wapi? Nimesema nachukua dakika 5 tu. Haleluya. Nasema kuna falme sahihi hazijui mama maombi yuko wapi, maana pale walipomweka walikuja kuangalia hauko. Ndiposa maandiko yanasema, kwani mlikuwa wapi muda wote? Mbona hatumuoni? Sauli anasema ya kwamba tulikuwa tumeenda angalia mwanapunda aliyepotea, lakini nilipomkosa nimeamua nisirudi nyumbani, niende kwa mtumishi. Kuna vitu mama vimekuzungusha, kuna vitu kijana vimekosesha amani, kuna vitu teenager havikupi raha katika maisha. Kile ukivitafuta unavikosa, kile ukivihitaji havichi. Haleluya. Lakini je, huyu mtu wa tatu ana mipango gani na wewe? Mbona kuulizwa umetoka wapi? Hivi hili swali hatujawahi ulizwa? Mama, mbona leo sijakuona? Umeshinda wapi? Maana amekuzoea pale nyumbani, haona kazi, ni omba omba, niwekee chumvi, nipe kiberiti, naomba maji freshi. Najua kuna watu kwa ploti naweza kuwa wako hapa, hata maji freshi unaomba. Naviona hapa.
Mgeni amekukujia wewe, una desturi ya kunywa maji ya chumvi, unasema aibu hii, wacha nizidi, wacha ndio kwa jirani niekee jagi moja la maji freshi jamani, ili huyu mgeni wangu asijue naishi hali ngumu. Ninasema hiyo hali ngumu leo lazima mbingu ikasikie. Mama, mbona mgeni amekuja leo na hujakuja omba maji freshi? Mwambie hicho kipindi kilipita, nilienda kwa mtumishi wa Mungu akabingirisha hilo jiwe. Leo jiwe libingirishwe, leo jiwe libingirishwe, leo jiwe libingirishwe, leo kawaida utaenda. Haya,
Amen.
ati mbona hujakuja? Kwani umeshinda wapi leo? Wanajua huwezi pata kazi. Mwambie nimeshinda huko ng'ambo, nimepata kibarua. Nilikuwa natafuta muda mwingi, lakini madhabahu ilinijibu. Nimetoka kufanya kazi na hautaniona nyumbani tena. Ninataka nikutabirie ya kwamba kuanzia leo kila madhabahu zile za kukugamisha pale nyumbani kwa ile hali ambayo hauitaki, leo watakuachilia. Leo wakuachilie, leo wakuachilie, leo wakuachilie. Wanatutafutia nini? Pale mahali alikokuweka hakuoni tena. Wapendwa, tuzidi kupaa, tuzidi kupaa na kupotea, tupotee kwenda ng'ambo juu kabisa. Haleluya! Kwa ile mizimu yao tutoke. Wajua kama tuko pamoja, unaelewa ninachokiongea. Sauli alikuwa na mission. Wana Jerusalem, tuwe na mission jamani, tuwe na mission jamani. Ukiangalia pasta anapaa, ukiangalia kamiti inapaa, ukiangalia intercessor ipae, ukiangalia wazee wote wapae, wamama wapae, vijana wapae, teenager wapae, Sunday school wapae, hata yule aliye tumboni apae kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hakuna mwana Jerusalem atatafutwa chini. Haleluya. Hatutafuti chini Bwana. Haleluya. Sauli akamwambia mahali niliko nilikuwa niko safe. So kwa nini nimeweka hili fundisho? Chungana na yule mtu wa tatu. Kuna mtu ukimkaribisha kwa maisha yako ataboronga kila kitu. Haleluya. Kuna moja niliona ina trend kwa mtandao. Anasema wewe uliyezoea kusindikizwa na rafiki yako ukienda kwa bwana wako, kuna siku wewe rafiki yako ataenda peke yake. Hapo mpeleke. Nikasirikeni hapa. Nipeleke hapi? Eh? Esther amemwamini hapi mbaya sana. Twende twende twende. Ni wapi? Ule mlango ule. Ah, wacha nirudi mimi. Haya, good day, good day, good day, good day. Hapi atarudi peke yake pole pole. Pole pole. Mpaka mwisho sasa Esther awe anamsindikiza Hapi mahali alipokuwa ni kwake. Naongea uongo? Kuna mtu ukimkaribisha ni mpaka umpe step kidogo. Hata kama ni kwa maombi, mama maombi. Kuna watu wengine lazima wape step. Haleluya. Huduma tunazo, lakini ujue nikwambia huduma yako inapigwa vita, si mtu taifa, ni huyu uliye naye. Unajua mama, miaka yote hiyo ungekuwa na kanisa kubwa sana. Angalia vile venye mtu wa jana hiyo point. Miaka 7 yote uko chini ya mtu tu. Hujua unatumika wewe. Ungekuwa na kanisa kubwa sana. Huyo mtu anakwambia nini? Na amemkaribisha wewe, muombee.
Utaona na kufungua macho, lakini pale mahali ambapo maybe pangekusaidia pameanza kuwekwa question mark. Utakuona na dosari kwa macho yako haya, lakini ukiondoka wewe, mimi nimwambia yule anaweza wapi? Wana wamesi rais wewe, nijua atashindwa. Na mtu alikwambia ungekuwa na kanisa kubwa. So mama zangu, hata ukiwa kwa ndoa, hiyo ndoa yako kwa wewe na bwana wako peke yake. Kumbe kuna watu wanakutafuta kila step. Ameenda wapi huyu Purity? Kitu tumeshinda wapi? Vipi mwendeleaje hapo ndani? Nashukuru siku hizi mambo ya Jerusalem yanafanya. Mwambia oh, kumbe kinga yake ni maombi. Acha. Anakupiga kombora huko maombi hauendi. Maana huyu alimuuliza Sauli, maana Sauli alikuwa na mission. Kila chochote kilicho na mission lazima kipigwe vita. Hauwezi safiri ukaenda ng'ambo rahisi rahisi hivyo. Ni lazima vitu vingine ukavishinde. Wana Jerusalem, ni lazima tukashinde vitu vingine ili nasi tukasimame mahali pa juu kwa baba yetu.
Amen.
Haleluya. Hebu endelea kidogo hapo. Mstari mmoja usikie.
Amen. Babaye mdogo Sauli akasema, tafadhali uniambie huyo Samueli aliwaambiaje?
Akasemaje? Sasa kumbe hata vile vitu vinavyotabiriwa kanisani, kuna watu kule nje wanataka kujua, je, umefanywa nini huko kanisani? Yaani umwambia nimeenda hekaluni, anataka kujua huyo Monica amekwambia nini? Huyo Samuel amekwambiaje? Huyo Pastor John, najua shida yako ni ndoa, amekwambia ndoa ina nini? Maana wengine wanajishuku, wanaona kaambiwa yule jirani yako pale mlangoni ndio anakupiga vita. Sasa na wasiwasi. Hamjawaona watu wa hivyo? Hamjawaona? Umefunuliwa nini? Amekwambia ubaya wako nini? Yaani anataka kujua. Anajishuku kwa kila alichokufanyia. Ninataka nikwambie, kila mtesi anayekufuatilia nyayo zako, kuanzia leo mtapoteleana, hata kuona tena, hata kuona tena. Hey. Haleluya. Ukivuka feri na wewe kama alienda kazini, kumbe anataka kuchunguza, utaingia mlango wa nani? Hata ukiingia na mwaga dawa pale. Kuna vitu vinasikitisha. Najua mniamini, lakini hiyo kitu iko. Mtu amechoka na wewe kwa baraka zako, mpaka anasema leo tarauka na huyu. Ameng'ang'ana, amepita feri ambayo hujafika, havuki, anasimama. Amepita, anapita na wewe. Ukipanda matatu ana hiyo hiyo. Umeshuka Sabasaba anashuka. Siku hata anaenda kazini, anataka kuona mlango utakaoingia ni nini ili azibe. Nasema hivi, kila anayekufuatilia nyayo zako, si leo mpoteleane jamani. Leo mpoteleane, hata kama ni swaiba wako, leo kuna vitu vitafanyika ambavyo si vya kawaida. Hebu tusikie Sauli alimjibu nini hapo?
Amen. Lakini Sauli akamjibu babaye mdogo,
Anajibu baba yake mdogo,
alituambia waziwazi ya kuwa
kuna vitu si lazima ufiche. Ukiwa unaamini Mungu naye mwabudu, usiogope. Mwambie nimetoka hekaluni na saa hii niko huru. Atakaye nijaribu leo ataona mtamakone. Haleluya. Sauli akamjibu wasiwasi. Hebu wasiwasi ilikuwa inasema nini hapo?
Amen.
Hey.
Alituambia waziwazi ya kuwa hao punda wamekwisha onekana.
Hey. Oh. Leo vile vitu vilivyopotea wacha vikaonekane. Ile ndoa iliyopotea wacha ikaonekane. Ile ajira iliyopotea wacha ikaonekane. Ile huduma iliyokandamizwa wacha ikafunguliwe. Hii madhabahu leo iwake moto, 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 iwake moto. Hebu simameni waimbaji, njoni hapa mbele.
Simameni. Waimbaji njooni hapa mbele. Karibuni madhabahuni waimbaji. Kuna vitu lazima tuwe serious navyo. Unapoenda mbele za Bwana, kumbuka lile fundisho ya kwamba kuna vitu vilipotea kwa familia yako, kuna vitu vilipotea kwa kazi yako. Kama ni kuomba viombe, kama ni uregesho regeshewe, lakini usiwe kawaida. Leo hakuna kawaida hapa. Tusizoee waimbaji, tusizoee ibada, tusizoee maabudu, tusizoee sifa. Leo mwambie Mungu, nitembelee cha ukweli.